Sasa ukiangalia katika PowerPoint hapa, mada yetu ni Amka Uongoze. Ulipewa uwezo wa kuweza kuifanya dunia iwe ni tofauti. Lazima ujiulize maswali ambayo yatakufanya uweze kujitambua. Ina maana Mungu kukuumba kwa mfano wake, alikuumba ili wewe sasa uje hapa duniani uweze kuleta utofauti. Na swali langu leo hii kwako ni nini ambacho umekigundua ambacho ni tofauti, ambacho wengine hawajaweza kukigundua, ili uweze kung'ara katika eneo lako la huduma jinsi ambavyo Mungu amekujalia. Basi Mungu anataka ule uwezo wake wa kuumba, uwezo wake wa kutengeneza uwe ndani yako, na wewe uwe ni wa kwanza sasa kuweza kuleta mabadiliko. Mimi nakumbuka wakati nimefika chuo kikuu nilishangaa sana, chuo cha Dar es Salaam. Mimi kabla ya kuingia chuo kikuu nilikuwa nategemea ukifika chuo kikuu kama ambavyo unaangalia kwenye prospectus, kuna majani ya kijani, kuna watu wamekaa kwenye majani wanasoma, wanafurahi, kuna michezo inaendelea. Lakini nilipofika chuo kikuu cha Dar es Salaam nikagundua kwamba hakukuwa na vitu ambavyo nilikuwa naviwaza kichwani mwangu. Hakukuwa na michezo labda inatokea mara kwa mara katika hostel za wanafunzi. Nitegemea nikakuta majani yametapakaa, watu wanalala chini, wanasoma, maisha mazuri. Lakini moyoni kwangu nikasema Mungu amenileta katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ili niweze kuleta mabadiliko. Mungu amenileta chuo kikuu cha Dar es Salaam ili yale maono ambayo nilikuwa nikiyaona kichwani mwangu na nikiyategemea niwe wa kwanza kuyafanya. Ina maana wewe hapo ulipo ni suluhisho kwa tatizo ambalo unaliona. Kama unaona tatizo, Mungu amekupa maono ili kwamba wewe ufanyike kuwa ni msaada wa kutatua lile tatizo. Na ndio maana tukasema kwamba hapa duniani umekuja ili uweze kuleta mabadiliko. Na kwa maana hiyo, kama wewe umeumbwa na Mungu, binadamu yote ambaye anaamini ameumbwa na Mungu ana kusudio ambalo limemleta hapa duniani bila kujalisha anaishi katika mkoa gani, katika nchi gani, katika mazingira gani. Lakini swali la mwisho ni je, baada ya kumaliza muda wako hapa duniani utaelekea wapi? Nimesema mwanzoni kabisa, mimi naamini I'm a spirit. Mimi naamini ni roho, kwamba na uwezo wa kuona vitu kabla havijatokea. Nina uwezo wa kufanya vitu ambavyo wanyama na viumbe wengine hawawezi kuvifanya, kwa sababu nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na huu mwili wangu huu ambao pengine unaweza ukaharibika, huu mwili wangu ambao unaweza ukapata shida, hautakiwi kunifanya mimi niamini kwamba siwezi kufikia malengo na kutimiza lile ambalo Mungu amenikusudia. Hata kama ni mfupi. Kuna mtu mwingine kwa sababu ni mfupi basi anadhani kwamba yeye si kitu. Na kuna mtu mwingine kwa sababu ni mweusi basi anang'ang'ana kutumia hata madawa mkorogo ili awe mweupe, kwa sababu anaamini kabisa kinachoweza kumpa nafasi na muonekano na heshima katika jamii ni kuwa mweupe. Na kuna mwingine kwa sababu labda watu wamemwambia kwamba hana sura nzuri, anadhani kwamba hawezi akafanya kitu cha maana, kitu cha msingi. Na imefikia kipindi mpaka baadhi ya watu, hasa vijana kwa mfano, wameamua wengine kujibadilisha. Nilikuwa naangalia historia moja ya binti moja kwenye YouTube ambaye yeye alizaliwa akiwa na ugonjwa. Huyu binti alivyozaliwa, alizaliwa kuweza kupata mwili toka yuko mdogo, na akawa ni mwembamba sana, ukimwangalia ni mwembamba sana. Na kwa sababu ya ule ugonjwa mpaka sura yake ikawa ni ya kutisha. Wakati yuko mdogo alikuwa hajaweza kutambua kama yuko tofauti na wenzake. Kwa hiyo akiwa anaenda shule, wenzake wanamwangalia katika jicho la tofauti. Naye akawa anajishangaa, sema kwani mimi na tatizo gani? Hivi leo kufika katika mazingira ambayo unatembea alafu watu wanakuangalia alafu wanacheka alafu wewe hujui unacheka nini? Unajihisi vibaya. Ndivyo ambavyo ilimtokea. Sasa alipoanza kupata ufahamu, akamuuliza mama yake, akamwambia, mama, mbona mimi shule wananicheka? Kwani nina tatizo gani? Sasa baadaye mama yake akamwambia, wewe hauna tatizo, lakini ulizaliwa na ugonjwa ambao unakufanya muonekano wako uwe tofauti na muonekano wa mtu mwingine. Kwa sababu yule binti hata ukimwangalia sura yake, mashavu yameingia ndani, pua inaonekana ni kubwa, tofauti na mabinti wengine, tofauti na vijana wengine. Sasa binti yule mwanzoni ilimsumbua sana, kwa sababu kila akijiangalia katika kioo anajiona ni tofauti na wengine. Lakini mama yake akamtia moyo, akamwambia, wewe hauna tofauti, kwa sababu huu ni muonekano tu, lakini utu wako na uwezo wako uko ndani yako. Na yule binti baada ya kuweza kutambua hayo, yakamuingia katika akili yake, akabadilika.
Na kuanzia pale akajiwekea malengo. Akasema katika maisha yangu nataka niwe ni mtu ambaye nitafanya vitu vya tofauti. Lakini zaidi ya hapo akasema nikiwa mtu mzima nataka niwe ni motivational speaker, na pia nataka niwe ni mwandishi wa vitabu. Leo hii binti huyu ambaye alikuwa akichekwa na wenzake shuleni ni motivational speaker mkubwa, ni milionea kwa sababu anapata pesa nyingi sana kwa kuzungumza na watu, na amesaidia watu wengi sana kuweza kutoka katika hali ya kukataliwa, katika hali ya kudhihakiwa na kudharauliwa, na kuingia katika hali ya kukubalika na kuweza kuwa ni mfano wa kuigwa. Nataka niongee na wewe ambaye leo hii unajisikia vibaya kwa sababu ya muonekano wako. Nataka niongee na wewe ambaye leo hii unajisikia vibaya kwa sababu unatembelea bodaboda. Nataka niongee na wewe ambaye leo hii unajisikia vibaya kwa sababu katika maisha yako hujawahi kuambiwa kwamba wewe ni mzuri. Kwa nikwambie kitu. Siku zote katika maisha unapofikia hatua ambayo ukatumika kulingana na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, haijalishi unaonekana vipi, utakuwa ni handsome mbele za watu na utakuwa ni beautiful mbele za watu, kwa sababu hakuna binadamu ambaye hawezi kukubaliana au kuappreciate kitu ambacho kinabadilisha maisha yake. Leo hii hata kama una uzuri kiasi gani, kama una uwezo wa kufanya mambo tofauti na hata katika kazi yako, huwezi kukaa pale. Huwezi kwenda kuomba kazi ukisema I'm very handsome, can you please give me a job? Huwezi kwenda kuomba uongozi ukasema you know what, I'm so beautiful, I deserve to be the madam president. Lazima watu waone kitu ambacho kiko ndani yako ambacho kina uwezo wa kuwagusa na kuwafanya waweze kutoka hatua moja kuingia katika hatua nyingine. Lakini swali langu la mwisho, baada ya kumaliza muda wako hapa duniani unaelekea wapi? Swali hili la msingi sana, kwa sababu usipojua unakoelekea ni vigumu sana kuweza kujua uanzie wapi na ufanye nini ili uweze kufika kule ambako unaelekea. Na mimi naamini ya kwamba kama Paul Mashauri, kama binadamu, nimeumbwa na kuletwa hapa duniani kwa kazi maalum. Na baada ya kumaliza kazi hiyo nitarudi kwa yule ambaye alinileta hapa duniani, ambaye ni Mungu. Labda nielezee kwa kirefu kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 26, haya ni maneno ambayo alipewa Musa na Mungu. Ukiangalia vile vitabu vyote vya Mwanzo ambavyo viliandikwa na Musa, Musa alipewa mafunuo kwa nini Mungu aliutengeneza ulimwengu. Biblia inasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam kwa mfano wake Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke. Nataka tuangalie haya maneno kwa jicho la tatu. Ukiangalia hapa maneno yanasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ina maana wewe binadamu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini zaidi hapo wanasema akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mungu wakati anaiumba dunia, lengo lake kubwa lilikuwa ni kutengeneza utawala mwingine, ni kama vile kutengeneza sehemu nyingine ambapo utawala wake pia utaenea. Kwa lugha ya Kiingereza nasema he was extending his kingdom from heaven to earth. Ni wazo ambalo binadamu alikuja akaliiga baadaye. Kwa wale ambao wamesoma historia miaka ya zamani kidogo, tunakumbuka jinsi ambavyo Waingereza na Wajerumani walikaa katika Berlin Conference kwa ajili ya kuigawa Afrika, kwa sababu walikuwa wanataka kuchukua utawala wa kifalme na wa kimalkia kule Uingereza kupeleka Afrika. Sasa unapozungumzia Mungu anapompa binadamu jukumu la kwenda kuijaza nchi na kutawala ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote, ni kwamba Mungu alikuwa anapeleka ufalme wake pia duniani. Na Mungu hakutaka yeye mwenyewe kuja kutawala hapa duniani. Aliona atengeneze mtu ambaye atakuja kutawala kwa niaba yake. Ina maana wewe hapo ulivyo umekuja hapa kutawala kwa niaba ya Mungu, kwa sababu Mungu amekupa maagizo kwamba uende duniani ukatawale ndege wa angani, Wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote ambavyo vinatambaa. Kwa hiyo wewe ulivyo hapo ni balozi. Na ndio maana mwanzoni kabisa wakati nimezungumza nimesema lazima ujue umekuja hapa duniani kufanya nini. Kuna mtu amekaa hapo alipo anadhani amekuja hapa duniani tu kwa bahati mbaya. Na kwa wakati mwingine unaweza kufikiri hata mambo ambayo yanatokea yanatokea kwa bahati mbaya. Lakini kuna mambo ambayo yanatokea kwa sababu Mungu anaamini kabisa kwamba umekuja hapa duniani kwa ajili ya kuweza kuitawala dunia, si kwa ajili yako lakini kwa ajili yake. Ni kama leo hii unapoona nchi zinatuma mabalozi. Kama Tanzania tuna mabalozi nchini China, tuna balozi nchini Pakistan, tuna balozi nchini Israel. Ina maana balozi wa Tanzania nchini Israel kazi yake ni kuiwakilisha Tanzania nchini Israel. Vivyo hivyo wewe kama binadamu kazi yako ni kumwakilisha Mungu hapa duniani. Kwa hiyo lazima leo hii ujiulize yote ambayo unayafanya, yale ambayo unapitia katika maisha yako, ukijitizama unamwakilisha nani? Umekuja hapa duniani kwa ajili ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa iwapo utaweza kutambua na kujibu maswali yote haya, tayari utakuwa umeshapata picha wewe ni nani, umekuja kufanya nini, na uko hapa kwa ajili ya kufanya jambo gani, na baada ya hapo unaelekea wapi. Ilikuwa ni vizuri sana kuweza kuanza kwa kujitambua ili kuweza kukupa wewe msingi ambao utakusaidia kuweza kutoka hapo ulipo kuingia katika hatua nyingine. Kama huwezi kujitambua, hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya likapata mafanikio, kwa sababu wewe mwenyewe hujitambue. Lakini kujua wewe ni nani, utajua kwamba wewe nguvu zako sio kwa sababu ya mtu fulani. Hauko hapo ulipo kwa sababu kuna mtu anatakiwa akuteue uwe kiongozi. Hautatoka katika maisha yako kwa sababu kaka yako atakupa mtaji. Hautafanikiwa katika wazo na maono ulionayo kwa sababu utapata mchumba au utapata mke ambaye ana mafanikio, ambaye ana pesa. Kwa sababu kumbuke, mke wako na mchumba wako na bosi wako na kaka yako si ambaye amekuleta hapa duniani. Aliyekuleta hapa duniani ni Mungu. Hata leo hii unapokuwa ni balozi wa nchi ukapata matatizo, hawezi ukaanza kumuuliza rais wa nchi ile ambayo umeenda kufanya ubalozi. Unampigia simu yule ambaye amekutuma, ambaye ni rais wako katika nchi yako. Ina maana hata sisi kama ni binadamu tumekuja hapa kwa kazi maalum na tumetumwa na Mungu. Ina maana siku zote unapokuwa unahisi kuna mtu anakudharau, kuna mtu hakuamini, unatakiwa ujitambue na kufahamu ya kwamba huyu mtu ambaye anakudharau, huyu mtu ambaye hakuamini, huyu mtu ambaye anakubeza, sio yeye ambaye amekutuma katika ubalozi huo. Wewe umetumwa na Mungu ambaye amekupa mamlaka yote na amekupa maagizo kwamba uende ukatawale na kujaza nchi. Nataka nikutie moyo ndugu yangu, kama leo hii kuna mtu amekwambia kwamba wewe huwezi kuwa kiongozi, amekwambia wewe hufai kufanya jambo fulani, hufai kuanzisha biashara, hufai kuwa na familia, hufai kuongoza nchi, anakuambia kama nani? Muulize, anakuambia kama nani? Amekutuma? Amekuleta? Na hata kama imefika kipindi ambacho umekata tamaa, unagundua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo havitokei, pengine katika mazingira ambayo yako nje ya uwezo wako au yako ndani ya uwezo wako, lazima ujue kwamba yule ambaye amekutuma ana mamlaka na ana uwezo wa kukutoa pale ulipo kuingia katika nafasi nyingine. Unapozungumzia uongozi, chimbuko lake hasa ni nini? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ina maana sifa ya kwanza ya kiongozi au uongozi ni kuwa na uwezo wa kuanzisha. Kuwa na uwezo wa kuanzisha. Mungu ni mfano wa kwanza na mkubwa wa uongozi kwa sababu Mungu alianzisha. Kwa Kiingereza ni kuchukua initiative. Tunasema Mungu hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi. Na maana Mungu alikuwa na uwezo wa kuanzisha. Kama leo hii wewe unafikiria kuwa kiongozi, lazima mfano wako wa kwanza uwe, je, huyu ambaye alinileta hapa duniani ni vitu gani ambavyo anavifanya ambavyo vinampa sifa ya kuwa kiongozi? Watu wengi tunaangalia uongozi kwa kuangalia watu. Unaweza kumwangalia Mashauri, unaweza kumwangalia Rais Barack Obama, unaweza kumwangalia labda Julius Nyerere. Lakini kwa mtu ambaye anataka afike mbali, na kwa hata viongozi ambao wamefika mbali leo hii, wengi wao kabla ya kumwangalia binadamu walimwangalia Mungu. Kwa sababu sisi binadamu ni binadamu tu, tuna mapungufu na madhaifu. Ukimwangalia binadamu ambaye ni kiongozi, hata katika ofisi yake utaona madhaifu. Ukimwangalia Mashauri utaona madhaifu. Ukimwangalia Musa utaona madhaifu. Hata katika vitabu vitakatifu ukimwangalia mtu kama Abraham ambaye Biblia inasema kwamba alikuwa ni rafiki wa Mungu. Ukimwangalia mtu kama Daudi ambaye Biblia inasema kwamba alikuwa amebeba moyo wa Mungu.
Lakini mwisho wa siku Daudi alianguka katika dhambi. Lakini pia mwisho wa siku hata Musa mwenyewe ilifika mahala akaanza kuhisi kwamba hataweza kutimiza ile ndoto ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka kule walikotoka Misri kuelekea katika nchi ya Kanaani. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi, uwe unafanya biashara, uwe umepewa dhamana kama katika kampuni, kama ni mkurugenzi, uwe ni mwanasiasa, mfano wako wa kwanza ambao ni mfano halisia wa mafanikio ya kiongozi ni mfano wa Mungu. Na tutaangalia pale baadaye kuweza kuona ni vitu gani ambavyo tutajifunza na ni nini ambacho Mungu amekupa ili basi uweze kuwa ni wakala wake hapa duniani katika kuweza kuonyesha uongozi.